Sasa hivi yale mawasiliano kati ya Esma Platnumz pamoja na Zuchu yamezidi kuota maua mazuri kabisa, kwani sasa hivi wawili hao wamekuwa wakiwasiliana na kuchati tofauti na miaka kadhaa iliyopita, kwani wawili hao walikuwa na zile sintofahamu ambazo zilikuwa zinawafanya washindwe hata kuishi vizuri na kusalimiana kutokana na mambo mbalimbali ya kibinadamu ambayo yalikuwa yakiwakabili. Lakini kwa kipindi hichi tangu Diamond Platnumz amuoe Zuchu, Esma Platnumz amezidi kuwa na mawasiliano mazuri na kusahau yale magomvi yao ambayo walikuwa nayo kipindi cha nyuma. Kinachoendelea sasa hivi ni baada ya Esma Platnumz kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuweka ujumbe ndani ya Insta story akimkaribisha Zuchu ambaye ni wifi yake kwenda pale nyumbani kwake ambapo anaishi Esma Platnumz ili kupata chakula cha jioni. Sasa kwa ishara hii ni kwamba ule urafiki wao sasa hivi unazidi kumea siku baada ya siku. Maua mazuri yenye harufu ya uwaridi yamezidi kustawi ndani ya ukaribu wao huo, tofauti na kipindi cha nyuma walikuwa na kwalo za hapa na pale. Majibizano ndani ya mitandao yalikuwa makubwa sana, kitendo ambacho kilichowafanya wawili hawa kukata mawasiliano na ukaribu hata kidogo. Lakini sasa hivi jambo la heri na neema tangu Zuchu aolewe na Diamond Platnumz ambaye ni kaka yake na Esma Platnumz, basi ule ubesti umezidi kushika kasi siku baada ya siku ambapo zinazidi kusonga mbele, na Zuchu anaonekana sasa hivi kufurahishwa na ukaribu ambao yupo nao kati yake yeye na wifi yake Esma Platnumz na kufurahia yale mahusiano mazuri mtu na wifi yake. Sasa hivi tunategemea ya kwamba Zuchu atakuwa akienda kumtembelea Esma Platnumz pale kwake, hata Esma Platnumz atapata ile fursa ya kwenda kumsalimia wifi yake huyo Zuchu. Okay, kwenye session ya comment unaweza kuweka ujumbe wako kuhusiana na hichi kinachoendelea kati ya Esma Platnumz pamoja na wifi yake Zuchu ama Zuhura. Mimi naitwa Dimswati, mpaka pale baadaye, bye bye.